Mheshimiwa Rais, awali ya yote nitumie nafasi hii kukushukuru. Wilaya hii ya Rungwe ni wilaya mojawapo za uzalishaji. Ukitazama toka umeingia eneo hili ni tofauti na kule tulivyoenda jana Chunya. Hapa mkulima akitoa mahindi anaweka kiazi, akitoa kiazi anaweka maharage na ndizi unaziona kwa wingi humu njiani. La kwanza, nitumie nafasi hii kuwaomba radhi na kuwaambia wakulima wa parachichi, tatizo mlokutana nalo mwaka msimu uliopita halitajirudia tena. Na Mheshimiwa mbunge alisema ndani ya bunge na Mheshimiwa Spika, likija swala la mkoa wa Mbeya kidogo unamuona kiti kinarukaruka. Kwa hiyo matatizo yaliyojitokeza msimu uliopita hayatojirudia tena. Ninafahamu wilaya hii inazalisha kati ya tani 2000 mpaka 3000 za parachichi kwa mwaka, na 30% inakuwa ni reject. Kwa hiyo tumekubaliana na mkuu wa mkoa, tumekubaliana na DC na mkurugenzi wafanye mambo yafuatayo. La kwanza, katika eneo la soko wanalotaka kulijenga kwa kutumia mapato ya ndani, tufanye design ya kuweka cold chain facility, yani vifaa vya kuhifadhia mazao haya ili wakulima wapate eneo la kuhifadhi mazao yao, wasilazimike kuuza kwa haraka ili wasipate hasara pale ambapo soko linakuwa limeanguka. Na nimewaambia walete hiyo design, sisi Wizara ya Kilimo tutaiweka kwenye bajeti inayokuja, tutawasaidia kujenga katika halmashauri hii. La pili, wachague vituo vitatu, kwa sababu Mheshimiwa Rais, wilaya hii kuna jimbo la Busokelo, kuna Rungwe, kwa hiyo lazima na kote wanazalisha mazao yanayofanana. Kwa hiyo wachague vituo angalau vitatu vikubwa ambavyo vitatumika kama vituo vya kuuzia mazao yao haya ili wasipate shida waliokupana nayo safari hii. Na nimpongeze mkuu wa wilaya, kampuni ya Tanzanite ambayo iliondoka na fedha za wakulima shilingi milioni 138 za parachichi, wameshalipa zaidi ya milioni 100 ndani ya masaa 48. Shekhe, wasipolipa kawadake waweke ndani, walete hela za wakulima hawa, kwa sababu makubaliano haikuwa kwamba wachukue parachichi waende walipe wanavyotaka. Umekuwa mstaarabu, umehangaika nao kwa muda, wamelipa hizo milioni 100 na kitu. Ustaarabu una kikomo. Hatutaki sekta binafsi inayoenda kumdhulumu mkulima. Mazao ya wakulima ni jasho lao, ni lazima watu wayaheshimu. Na nitumie nafasi hii, jambo la tatu, ninafahamu wakulima tumeumia sana msimu uliopita kwa sababu ya bei ya mbolea. Na tatizo hili la bei ya mbolea ni tatizo la dunia. Ni tatizo la nini? La dunia. Bei ya mbolea imepanda zaidi ya 200% katika soko la dunia. Mheshimiwa Rais kachukua hatua kubwa mbili. Moja ya muda mfupi, lakini hatua ingine ni ya muda mrefu, ili Mwenyezi Mungu akitujalia kufika mwaka 2025 hatutokabiliwa na matatizo yatakayokuwa yanakabili nchi zingine duniani. Sisi tutakuwa na viwanda vyetu ndani ya nchi. Tuna kiwanda kinajengwa Dodoma, kinaitwa Intracom, kitakuwa kinazalisha tani 600,000 kwa mwaka, na serikali imekisaidia kiwanda kingine cha Minjingu kupata fedha dola milioni 20 ili waweze kukitanua, tuwe na uhakika wa uzalishaji wa mbolea ndani ya nchi. Lakini hatua ya muda mfupi, siku ya tarehe 8, kesho ndio kilele cha sherehe yetu wakulima, si ndio? 8/8. Kwa wale mlio jirani, karibuni katika uwanja wa 8/8 pale Mbeya mjini, lakini ambao mtakuwa mbali, angalieni kwenye TV. Mheshimiwa Rais anazindua utoaji wa ruzuku wa mbolea, ambapo bei za mbolea zitashuka zaidi ya 50%. Ili bei hii ishuke chini, wakulima mfanye kazi ya kuzalisha, na ruzuku hii itakuwa kwa mbolea zote, DAP, CAN, SA, NPK na mbolea zote ambazo zinazalishwa ndani ya nchi zitapata ruzuku ili sisi tuende shambani tukazalishe. Lakini hatua ya pili ambayo Mheshimiwa Rais amefanya, ametoa fedha zaidi ya bilioni 85 ambazo ni kodi zenu zimekusanywa na serikali yake, zimeenda kwenye uzalishaji wa mbegu. Kuanzia mwaka kesho Tunaanza kuzalisha mbegu za alizeti na tutaanza mbegu za soya. Na Mheshimiwa Rais, ukanda huu kuanzia Mbeya vijijini, Rungwe mpaka Makete ni wakulima wa ngano. Tunaanza kuzalisha ngano, na sisi serikali inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan itatoa mbegu za ngano, mbegu za soya, mbegu za alizeti kwa bei ya ruzuku kwa wakulima, ili nyinyi mfanye kazi ya kuzalisha, muweze kupata mbegu bora na muweze kufanya shughuli zenu za kiuchumi. Kwa hiyo nataka niwahakikishie kwa niaba ya Wizara ya Kilimo na maelekezo ya Mheshimiwa Rais, ni lazima tuanze ruzuku tarehe 8, na hapa tunaye waziri wa fedha, kisha nihakikishia pochi ya mama imecheka na yeye kisha pokea hela zinahamia Wizara ya Kilimo. Akizindua tu mama, bei elekezi ya mbolea inaanza, sisi tuendelee kufanya uzalishaji. Nawashukuruni sana.
Nakushukuru sana waziri, nakushukuru. Waziri wa mambo ya ndani, tuambie usalama wetu ukoje?